Na awe na uelewa, asiwe ni mtu ambaye time fulani anakuwa na uelewa na time fulani hana uelewa. Kinyume chake, akiwa jahil, hafai mtu huyo kwenda kusimamia ugawiaji. Lakini ya nne, walhuriya, awe na uhuru, asiwe analazimishwa au kashikiwa fimbo. Hapana, awe na uhuru wa kufanya jambo hilo bila ya kusharutishwa na mtu yoyote. Lakini la tano, wadhukuratun, na awe ni mwanamume, awe ni mwanamume, asiwe mwanamke. Yule atakayesimamia ugawaji wa vitu vile, basi mtu huyo awe ni mwanamume. Akiwa ni mwanamke haisahihi. Lakini la sita, wal adala, na awe ni mwaminifu, awe ni mwaminifu. Asiyekuwa mwaminifu hawezi kusimamia ugawaji wa kitu, anaweka kila kitu mahala pake. La saba, walhisab, awe ni mtu ambaye anafahamu hisabu. Hiyo ni nukta ya pili. Lakini nukta ya tatu, fa in taradha asharikani, ikiwa wataridhia washirika wawili, washirika wawili wakaridhia wote wawili, biman yaksim, kumridhia yule ambaye anayegawa, bainahuma, kati yao wawili, kwamba sisi huyu tumemridhia, hana matatizo, ni mkweli, ni mwaminifu, ni mtu ambaye hajawahipo kuonekanwa akifanya dhambi yoyote kubwa, sisi tumemridhia. Akiwa anaridhiwa na watu hao wawili, basi lam yaftaqir ila dhalika, hatohitajia yeye katika hayo mambo saba ambayo tuliyoyataja. Maadam tu yeye watu hao wawili wamemkubali wote wawili, hata kama mambo hayo saba atakuwa hana, labda ana matatu au manne, lakini hawa washirika wawili hawa wamemridhia, wamemkubali, basi hata kama mambo haya manne kwake, hata kama mambo haya saba kwake atakuwa hana, basi hayo hayatohitajia kwake. Kwa hiyo ugawaji wake utakuwa unasihi na wala hakutokuwa kuna matatizo. Hiyo ni nukta ya tatu. Lakini nukta ya nne, wa in kana fil qismati, na pindipo itakapokuwa katika mgao, katika mgao pindipo patakapokuwa takwim, kuna makadirio ya thamani katika ule mgao ule, kukawa kuna makadirio ya thamani, kuna vitu ambavyo vitahitajika vikadiriwe kwamba thamani yake ni hivi, thamani yake ni hivi, basi lam yuktasar fihi ala aqalla min ithnaini, basi Haitohitajika watu chini ya watu wawili. Idadi ya wasimamizi ambao watakaokuwa wanasimamia jambo hilo, maadam ndani yake kuna makadirio ya thamani, basi idadi ya wasimamizi haitokuwa chini ya watu wawili.